Naachiwa watoto wadogo, nijaribu kulea watoto wadogo. Nitakuua, umesikia? Umesikia?
Ni sawa.
Mama huyu bado ni mgonjwa mgongo.
Huyu utamuua.
Mama, unaniumiza.
Akuwe mgonjwa sikuwe mgonjwa, huyu utamuua. Wacha nibaki kama sina mtoto.
Tafadhali.
Hii ni nini?
Tafadhali mama. Caro mko tuletee mama yako.
Eh?
Sasa mama, unanichapa ya nini haki?
Tafadhali.
Eh?
Sasa mama, nimekuvumilia hivi unaona nionyesha madharau.
Eh? Umenivumilia nini? Ujaona kazi nimefanya kwako?
Mama, nimeona bado.
Eh? Ujaona chenye nimekufanyia wewe na kulipia school fees, unajua mali hizo pesa zinatoka? Eh?
Sasa dadi hata angebakia.
Pesa zenye nakutumia unajua mali nini?
Dadi kwani alikuacha jai mateso yako?
Nini? Aliniacha hata kwa juu yako, juu kama hizi ndio tabia ulikuwa nazo hata I hope ungeenda na yeye. Eh?
Sasa ndio unaona.
Unajua hadi hata naona aibu kuona wewe kama wewe mtoto wangu. Unajua aibu yenye naona kukuta wewe mtoto wangu. Eh? Eh? Hizo pesa nakutumia hizi ndio wanaume unaenda kufanyana.
Sasa hivi ndio unanionyesha madharau.
Huyo mwanaume ndio umeona unaenda na yeye.
But mama, ulimkubali mara ya kwanza.
Nimekubali nini?
Ulimkubali na ndio nikaanza kudate.
Sasa simtaki.
Sasa nitaenda wapi?
Simtaki. Au wanaume wako wote siwataki.
Nipate bwana. Unataka nani basi ni date na yeye?
Eh. Na sasa kama unataka kuniua, ondoka kwa hii nyumba, uende kwa Levin.
But nampenda mama.
Unampenda nini? Ona tu vile we mwenyewe unakaa takataka.
Sasa nitachukua mwana.
Eh? Kwani umekuwa kifagio ya wanaume? Eh?
Hapana, but mama napenda Levi.
Kila mwanaume mwenye anakuja unataka upite na yeye.
But nampenda mama, nampenda.
Ujiheshimu. Jiheshimu kama msichana.
Ulikataa mfalme mara ya kwanza.
Nilimkataa kwa sababu ya tabia, sikuwa najua kumbe unaenda kwa tabia zenye ziko kama hizi za ujinga. Mwanaume anatufuata hadi kwa nyumba, anakuja kutuchapia kwa nyumba yetu. Eh?
Mama, sikuwa nadhani yako hivi anaweza kupiga.
Aha, na unataka kurudi kwake, unampenda.
Bado nampenda mama. Sasa nitaenda kwa mwanaume mgani?
Unampenda, amekuja kuchapa mama yako na bado unataka kuenda na yeye juu unampenda, si ndio?
Wewe nampenda.
Sawa, ondoka uende. Ondoka uende.
Sawa basi mama, umenifukuza ni sawa basi.
Panga vitu zako uondoke uende. Enda.
Sasa hii ni mateso napitia mama. Hata hutaki kujua place naenda kulala.
Unaenda wapi? Kumbe hivi ndio ulikuwa nilikuwa nakupima.
Mama, unaniumiza.
Kumbe ulikuwa unaenda. Nilikwambia nitakuua ukienda kwa huyo mwanaume, nitakuua.
Mama, unaniumiza.
Nitakuua, umesikia? Umesikia?
Ni sawa.
Mama huyu bado ni mgonjwa mgongo.
Huyu utamuua.
Mama, unaniumiza.
Akuwe mgonjwa sikuwe mgonjwa, huyu utamuua. Ni aibu gani hizo?
Mama, unaniumiza.
Ni aibu gani hizo?
Lucy hata utake kumfight.
Eh? Ni aibu gani hizo?
Mama, unaniumiza.
Ni aibu gani hizo? Ni aibu gani?
Sasa mama, ni nini?
Unataka hadi unanishika, unashika mama, unanishika mimi.
Aya. Yaani unataka kupiga mamako. Jesus.
Unanishika mimi.
Umerogwa ama?
Wewe ulaaniwa, hata uende huko ukufie na huko mbali, sikutaki.
Mama.
Umesikia? Umesikia? Umesikia?
Ni mbona unataka kupiga mamako mzazi?
Eh? Eh? Ati anataka
Hata
Caro.
kunipiga huyu?
ananikuja juu sana na
Eh? Ati nakuja juu nini wewe mtoto mdogo?
Kama mama akikuja juu sana unataka kumpiga.
Huyu mwenye nimesomesha huyu mwenye hadi na baya hadi suruali hadi wa leo. Na anakuja hapa na mwanaume unajiita ati yeye ni mwanaume. Eh?
dandata dadi angekuwa hapa hata.
Mfuate basi. Mfuate. Mfuate. Fuate, enda utafute babako. Nenda katafute babako.
Ni sawa basi nitamtafuta.
Nenda katafute babako.
Tena hata dadi angekuwa alive.
Angekuwa life akusaidia na nini? Ako wapi saa hii?
Angenisupport vizuri.
Ako wapi saa hii?
Dadi alikuacha jai madharau yako, alikuacha jai madharau yako.
Nenda kamtafute. Nenda kamtafute. Sitaki hiyo mdomo ya, sitaki hiyo mdomo yako ndio sitaki.
Aya, unataka kupiga mamako Caro?
Eh? Hiyo mdomo yako ndio sitaki, umesikia? Hiyo mdomo yako ndio sitaki, umesikia?
Caro. Nakuza, hebu tukae chini vizuri.
Eh?
Tukae chini vizuri mama, tuongee.
Umesikia? Hakuna chenye tunaweza kaa na utu tuongee.
Tuongee. Kuja ukae hapa hivi. Na tafadhali hiyo kitu naona unataka kupiga mama yako. Mzazi ni mzazi hata akuaje. Na hakuna siku mtu atachapa mama yake.
Mwenye naacha kila kitu na kutumia kila kitu. Eh?
Mami, wewe ndio unafaa kuwa unanisaidia haki na unanionyesha hii madharau.
Na kusaidia nini? Wewe umeona madharau tumeonyeshwa?
Najua mami, nimeona.
Alafu unashikana na mwanaume hadi kwa nyumba yangu.
But nampenda ma.
Unampenda nini? Ni nini hiyo ya kupenda?
Mama, mambo ni kusaidiana.
Ni nini umeona kwake ati unampenda?
Ananisupportingi.
Anakusupport na nini vile unakaa hivi?
Ni venye nimekuwa mgonjwa ma.
Umejiangalia? Umekuwa mgonjwa siku ngapi?
Hizo siku 4.
Kwani umekuwa mgonjwa mwezi mzima? Umekuwa mgonjwa mwezi mzima?
Ma. Mam.
Siku mbili, si ni juzi tu? Naona vile unakaa. Levin huyu anakaa aje unaona?
Anakaaje? Ati alikuwa amewekwa maisha mazuri. Ni maisha gani ulikuwa umewekwa? Ni maisha gani mazuri ulikuwa umewekwa?
Basi ni sawa, acha niende basi kwa mwanaume wangu basi.
Wewe enda, ondoka uende. Enda ukakufie na hata usiwahi rudi kwa nyumba yangu. Wewe nimekulani, sitaki kusikia hata maneno yako. Ondoka uende, niondokee hapa.
Sasa mama unanifukuza naenda wapi haki?
Toka hapa.
Sina place ya kuenda basi.
Si umesema uko na mwanaume?
Sasa mama nitaenda wapi? Sasa amenifukuza tena ni wewe unifukuze, nitaenda kukaa wapi?
Si umesema uko na mwanaume?
Na mama Levin amenifukuza.
Na sasa si umesema unapenda Levin?
But nampenda mam.
Unampenda, enda basi muishi na yeye mali mmefukuzwa. Tumefukuzwa na wewe tukakuja hapa tena umefika hapa unasema ati ondoka uende.
Sasa mam nitaenda wapi haki?
Mlango ndio hiyo. Ondoka uende.
Mam. Mama.
Mamako sasa nimechoka.
Mam.
Nimechoka. Surely nimechoka.
Mam, sasa nitaenda wapi haki?
Sitaki kujua.
Mam, nisaidie tu.
Sitaki kujua. Hakuna chenye nitasaidia msichana mwenye hataki kunisikiza mimi mama yake.
Mam, nisaidie haki.
Eh? Utaki kusikia mama yako hata kidogo.
Mam, nakusikia.
Hey. Hey, hey, hey. Haki Mungu. Tulikosea wapi jamani?
Mam.
Tuliachwa na babako. Mimi naenda nafanya kazi zangu, nafulia wamama manguo. We usome, si ndio? Eh?
Mam, hiyo imepita.
We hujui yenye naenda nafanya huko nje. Kesho kutwa ukuwe msichana mzuri, naona aibu zenye unaniletea. Nimechoka.
Mam, basi nisaidie, ni support basi.
Hakuna chenye nitakusupport mimi. Si umesema unapenda Levin? Nenda.
Sasa nitaenda kukua chokora sasa. Sasa nitaenda kukaa maisha gani sasa?
Hiyo ndio maisha umechagua. Hiyo ndio maisha umechagua mtoto wangu. Umesikia? Hiyo ndio maisha umechagua.
But mam nisaidie. Sasa amenifukuza. Hataki kunisupport tena
Tumefukuzwa nikakuleta kwa nyumba. Tumefika kwa nyumba, unaona vile mwanaume wako ananishika mimi mamako mzazi. Tena ndio unasema ati unapenda, unataka kuenda. Basi uende.
But mom nampenda tu.
Hapa, enda.
Sasa basi unataka niende kwa mwanaume mgani basi?
Sasa kama unampenda we ondoka uende.
Basi unitafutie basi.
Nakutafutia nini?
Mwanaume nitapenda.
Wewe acha nikuulize. Hapo mali shule unasoma hujaona mwanaume? Hapo shule mali unasoma hujaona mwanaume?
Siko nimeona.
Aya, nizi matakataka tu umeona ulete. Ulete mamako, si ndio?
Hapana mom, but ananisupportingi.
Eh? Anakusupport na nini vile unakaa hivi? Ni maisha gani? Hebu jiangalie akishwali.
Mom.
Hata vile nimekuja hapo kukuchukua hadi nimejiuliza huyu ni ule mtoto wangu kweli? Eh? Ukuje kukaa hivi kama mtoto hauna wazazi, kwani nimekufa?
Mom tu.
Eh?
Mama acha iishe hii.
Hmm?
Acha iishe tu.
Sawa, ondoka kwa nyumba yangu wewe.
Sasa mam nitaenda wapi?
Mimi sitaki kujua.
Nitaenda wapi?
Kama umechagua huyo mwanaume, toka kwa nyumba yangu uende. Hakuna vile wewe na huyo mwanaume nitawakubali kwa hii nyumba yangu. Hakuna. Hakuna.
Mama.
Hapana, hakuna. Wewe ondoka uende.
But bado mama nakupenda bado.
Ni sawa. Enda, usirudi kwa nyumba yangu, unijui sikujui. Umesikia? Hata tukipatana huko nje unijui, ondoka kwa nyumba yangu, wewe si mtoto wangu tena. Nimechoka na tabia zako. Nimechoka. Wewe ondoka uende.
Sasa nitaenda wapi mam?
Nimechoka. Nimechoka. Nimetolerate ujinga yako kila siku, mimi ati juni wewe ni wewe peke yako niko naye. Si uko na masista zako? Unataka hii example ndio wasista zako wakuwe nazo?
Hapana.
Hapana, ondoka kwa nyumba yangu uende. Nijue sikuwa na mtoto kama wewe.
But mam bado ni
Nisahau kabisa, wewe enda mkakufia na huyu mwanaume mbali, sitaki kuwaona.
basi uniweke mpaka nipone basi.
Nikuweke wapi?
Hapa mpaka siku nitapona.
Toka kwa nyumba yangu uende kwa huyo mwanaume mwenye unasema ati anakusupport. Si umesema anakusupport? Mbona nikuweke kwa nyumba yangu kama anakusupport?
Ananisupport.
Eh? Wewe umefukuzwa hapo kama ni kama sijui nini alafu unasema nini?
Hata mama ule msichana wako mkubwa Mkami aliweza kuonya akamwambia before hii mambo ifikie hapa, akamuonya achana na hao wanaume, lakini bado hakusikia.
Sasa ona. Mbona shida unajiletea? Hadi sister yako mkubwa anakuambia ukae hivi vizuri alafu wewe usikii, si ndio? Sasa ni mwanaume mgani anaweza taka hii maisha yako? Umemaliza shule? Eh? Sasa unataka uolewe na nani? Eh? Hey. Pesa yangu yenye nilikuwa naenda naoshea watu wa manguo, natumia msichana asome. Ona.
Yeye alikuwa anakalisha wanaume, analisha wanaume nayo.
Naenda tu nafanya Nafanya kufulia wanawake manguo mtoto wangu asome. Ona. Ona tu. Ona aibu umepea mamako. Ona aibu umepea mamako. Mimi hata siwezi tembea kwa barabara kama wanawake wengine. Siwezi.
But mom.
Siwezi. Wewe unaona mimi naweza tembea kwa barabara kama wanawake wengine? Na hizi tabia.
But mom, nimesha learn lesson already.
Kila mtu hapa mtaa anakujua. Na hizi tabia.
Mom, nimesha learn lesson.
Sasa umeenda hapo umefukuzwa.
Sasa kusikiza
Sasa unataka kwenda kwa nani tena?
Hakuna, nimesha learn lesson yangu, mom.
Ni mwanaume mgani tena uko naye anataka kukuoa? Si umekuwa ukileta wanaume hapa? Ni mgani tena hujaleta ulete sasa?
Hakuna.
Yeah? Sasa unataka maisha yako ikae aje?
Mom, sasa unisaidie sasa, sina place ya
Nakusaidia aje na vile nimekusaidia? Yeah? Na vile nimekusaidia wewe unaona ninang'ang'ana kufulia wanawake, nikuje niende kwa nyumba ya mtu nimfulie, niende kwa kibanda ya mtu nimuuzie.
basi tu mom, basi.
Ondoka kwa nyumba yangu uende na usiwahi rudi kwa nyumba yangu. Unijui, enda na huko.
Sasa basi, acha basi niende kwa Levi basi nikae na yeye.
Ondoka uende. Enda usirudi hapa na sikujui. Nimekurani uende upatane na mashida huko mbele.
Sasa mama, umenifukuza hata hutaki kujua place nitaenda. Hizo malani unanilania haziendi mahali. Sasa tu niende kwa mwanaume yangu but hazitaenda mahali.
Enda mahali utaenda, sitaki kujua. Kufia na huko mbali. Enda ukae na hizo matakataka machokora zako zenye unaita wanaume. Si kwa hii nyumba yangu, na usiwahi kanyaga hapa ikuwe ya mwisho au tujui.
Hizo sawa basi. Ni sawa basi, sawa, sikujui hata mimi.
Sikujui. We enda.
Ni sawa basi, acha niende.
Hata ukinipata kwa njia usiwahi nisalimia juu sikutambui, sikujui.
Ni sawa, ni sawa basi, hata mimi sikujui basi.
We nimekurani hata uenda kwenda huko hata sijui ufanyiwe nini, hata sitaki kujua. Nenda ondoka kwa nyumba yangu.
Ni sawa, na hizo lani hazifiki. Hata utakuja kunisupport, hata utakuja kunilina na utakuja kunilini mom, nikusupport.
We tutaona vile hazifiki. Mimi ni mamako mzazi. Mimi ni mamako mzazi, nimekuzaa. Enda.
Ni sawa basi na utakuja
Utakuja kujuta. Utakuja kujuta pia wewe.
ni sawa.
Ondoka kwa nyumba yangu uende.
Ni sawa basi. Na hizo lani hazifiki.
Toka! Toka! Toka, uniondokee hapa. Hey, mtoto mgani huyu aki jamani, Mungu wangu. Ki Mungu wangu nilifanya nini Mungu wangu jamani? Mbona napitia mateso kama hii? Hey, ki Mungu wangu. Hizi ni nini? Mtoto naenda nafanya kazi nimpeleke shule asome. Hizi ni nini ananiletea kwa nyumba yangu? Hey, Mungu wangu.
Kwa mama, unajua msichana wako amekuwa eleweki, mara anasema huyu mwanaume ndio wake, mara ndio wake, vile tu Mama Levi amekwambia.
Amekuwa akiniletea wanaume.
Mm.
Niletea mwanaume wa kwanza sikumkubali.
Mm. Mm.
Wakaenda.
Mm.
Huyu akakuja nikasema sawa, kama amemchoose acha aenda olewe, atulie.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unaona shida zenye zimetokelezea. Tumeenda tumefukuzwa tu hadi Madhaila ananimwagilia maji. Eh? Uniambie hiyo ni ndoa iko hapo kweli? Kuna ndoa hapo?
Hapana, sio ni ndoa.
Alafu mimi msichana wangu anang'ang'ania hapo. Hiyo ni place ya kung'ang'ania.
Hapana.
Msichana mwenye aoni machozi ya mamake, aoni pain ya mamake. Eh? Hapana.
Hata sister yake mkubwa alisema yeye ndio ulimpea maisha mazuri kwa wote. Juu ulikuwa unaona yeye ndiye atakusaidia.
Naona. Si ndio? Naona aibu zenye amenipea saa hii. Hadi kwa wanawake wenzangu siwezi tembea, siwezi hata kaa. Siwezi. Niambie.
Ah, hiyo ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Tena mtoto kufikia kuchapa mzazi, my guys.
Unasema mtoto ama bwanake? Bwanake anakuja kunishika mashati kwa nyumba yangu na bado msichana wangu anataka kuenda huko. Aende. Acha aende. Hakuna kitu sahi mimi naweza fanya kama mtoto. Unajua mtoto wanasemanga akililia wembe mpe.
Mpe.
Sasa acha aende. Acha aende. Acha nisahau sikuwa na mtoto kama yeye. Sina.
Lakini mama, si ungejaribu maybe kumuongelesha.
Nimeongelesha, nimeongea, nimejaribu, nimemweka chini, nimeita maanko zake wamemuongelesha. Ni nani ajaongelesha huyu mtoto? Ni nani? Sio ndio umesema ameongeleshwa hadi na sister yake?
Eh.
Alafu sasa nitaenda kumtafutia nani amuongeleshe? Ni wapi hatujaenda? Nimemwitia hadi ma cousins wamuongeleshe. Mtoto wa kusikia nasikia tu. Huyu ni wa kusikia.
Mwenye anang'ang'ania mwanaume, mwanaume mwenye hata kiatu hajui kuvaa. Ye sasa sijui ndio maisha amechagua. Mtoto mwenye tumelipa school fees asome, ndio ameacha school fees shule, amekuja kuolewa. Mimba ndio hiyo imetoka. Anafukuzwa kukuja hapa, wananikujia na mwanaume, niwasaidie nini? Hakuna chenye nitawasaidia. Hakuna, wacha aende. Nimechoka.
Kwa hivyo mama umeamua tu hivyo.
Wacha aende. Nimejaribu, nimefanya ya kutosha, acha aende. Acha aende.
Wow, guys.
Sioni nikiendelea na yeye. Acha nijue niko na watoto watatu, acha yeye aende. Acha nilee wenye wanataka kuishi ni maisha mazuri. Sasa hii ni nini? Mtoto unamlipia school fees asoma kuja kukusaidia. Sasa hii ni kunisaidia gani atanisaidia huyu? Wacha aende. Nikwambie Angie, tumepitia shida na hao watoto wangu. Tangu babake atuache, akatutoroka akaenda. Tumepitia shida. Babake alienda huko, sijui alienda akafanya umalaya zake, sijui alienda akafanya nini. Akarudi hapa hali mahututi, hakukaa hata wiki haikuisha, akaaga dunia, akakufa. Nimesimama na hao watoto wangu. Vile huyo first born mwenye mnajua huyu pia na hao watoto wengine wawili wadogo. Nimekaa na wao again, naenda nafanya kazi ya kufua. Watoto wangu wakule, waende shule. Huyu ndio nilikuwa nimefanyia kila kitu, at least ndio nilikuwa naona hata atakuja kusaidia wenzake wadogo. Sasa hii ona chenye amenifanyia. Nimewalelea shida. Akiwa hapo college, nikamwambia hapo kole unaweza tafuta kakazi ufanyange. Kaniambia mami nitumie pesa niweke hata kakaduka hivi niendelee kufanya biashara. Nikaona at least mtoto wangu ako sawa. Nikaenda nikatafuta pesa wiki kaa mbili. Nikapata ngiri 5. Kaniambia mama itoshi. Biashara nataka kufungua ito. Kwa mama si tunakuanga na chama. Kaenda kwa chama nikakopesha pesa. Nikampelekea. Kamwambia basi hiyo pesa nimekutumia, umefanya biashara at least hata ajilipie ka school fees. Unajua si kila siku utategemea mzazi.
Kweli.
Msichana ndio huyo ameenda kukula pesa na vijana. Mi hata duka yenyewe sijui alifungua ama hakufungua. Hadi sijui. Sasa niambie, aliniletea mwanaume hapa, nikamkataa. Ameniletea huyo Levin. Nikasema kama huyu ndiye atamake happy, acha aende aishi na yeye. Wah, nimeona tu. Kumbe huko ndiye anateseka. Mother-in-law anamfanyia vibaya. Mwenye anasema anampenda hata sioni chenye anamfanyia mzuri. Nimemrudisha hapa kwa nyumba at least tukae. Ajifunze, ajue vile sasa atalani vile anaanza kukaa vizuri, ajipange kama msichana. Na umeona analilia mwanaume. Msichana analilia mwanaume mwenye amsaidii, mwanaume mwenye amekuja kushika mamake mashati hapa kwa nyumba, anatufuata hadi kwa nyumba yangu. Na huyo ndio msichana tu anataka huyo kijana. Wacha aende. Nikiimagine vile tumeteseka na hawa watoto wangu hadi mahali wamefikia, nilikuwa nafikiria pia yeye atakaa tu atusaidie siku moja. Wacha aende vile ameamua. Kama hivyo ndio ameamua, acha aende. Siwezi, siwezani.
Mami usilie. Usilie mami.
Nikikumbuka tu vile tumeachwa alafu naachiwa watoto wadogo. Nijaribu kulea watoto wadogo.
Mami usilie.
Hey.
Kwa hivyo umewalea wewe peke yako, hakuna mtu alikuwa anakusaidia.
Nimelea watoto mimi peke yangu, hakuna mahali hadi hakuna mahali nimesaidiwa. Hakuna.
Sasa unafanya kazi ya kufua nguo ndio survive.
Hapa nafanyanga kazi ya kufua manguo. Ni at least hao wadogo pia wasome, juu mkubwa naye ako sawa mahali ameolewa. Huyu ndiye alikuwa shule. Nang'ang'ana tu hao wengine wasome na wakule.
Mami usilie.
Usilie mami. Najua maisha unakaa kufua, hizo vibarua zenye unatafuta, najua unang'ang'ana juu ya watoto wako. Usilie mami.
Haya ndio maisha sasa mtoto wangu amechagua. Mtoto mwenye aoni sahii mamangu anang'ang'ana peke yake anisaidie. Wacha ende, wacha ende, acha nisahau sikuwa na mtoto. Wacha ende.
Kwa hiyo umeamua haumtaki tena.
Wacha ning'ang'ane na hao wengine, wacha yeye aende. Akiona rudi kwa huyo mwanaume wake, akiona rudi kwa wa kwanza mwenye alileta, akiona aende atafute mwingine, sitaki kujua. Aende tu. Acha niitwe amekufa, niende nimzike kama mzazi. Sitaki.
Mama, usiombe hivyo mtoto wako tafadhali.
Aki. Huyu mtoto hajui uchungu. Hajui vile naamka asubuhi. Niende ning'ang'ane, uende ukiulizia kuna kazi. Mama unafuliwa leo, mama unafuliwa leo. Nimtumie pesa. Na unaona venye amekuja akiwa. Wacha aende.
So guys, mmeweza kusikia Caro mamake amemkataa, hata nyinyi mmeona madhara yenye ameweza kufanyia mamake, so sijui nini ita happen, but ndazidi kufuatilia nijue kama Caro aliweza kurudi kwa bwanake, na kama umeamua kupendana basi mimi sina budi ila niwachane na mapenzi yao juu kama mamake mzazi amesema kama ndio maisha ameamua, mimi ni nani wa kupinga? So guys, be tuned, keep on subscribing, mlike, mshare videos, mhakikishe tumefika 100K subscribers, na mkumbuke nawapenda tena zaidi ya kuwapenda. So for now guys, bye bye.